Habari zenu wapenzi watazamaji wa Habari Njema TV, na wasalimu asubuhi ya leo. Niendapo kuangalia mada ama kitu fulani kidogo tu kinachohusu wanawake na uvaaji. Maana ukiangalia wanawake wa ulimwengu wa sasa, haswa ukiangalia maeneo kama huko Nairobi, Meru na sehemu ambazo ni nchi kubwa, wamejifunza kuvalia vibaya na jinsi Mungu hapendi. Kwa hivyo lazima tuweze kuachilia maonyo, maana ni Mungu mwenyewe ametukusudia hilo, tupatiane onyo kwa ulimwengu na kwa mtu ambaye aliye duniani. Ndio maana nataka nisome kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza ni 2 mstari wake ni wa 9. Inasema, vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Kwa hivyo mjipambe kwa mavazi ya kujisitiri na adabu nzuri. Hili ni shauri kutoka kwa maandiko kwamba kila mwanamke avae jinsi ipasavyo. Kwa mfano, nataka muangalie wasichana hawa ambao wamevalia hapa. Ukiangalia kwanza huyu kabisa, huyu ni customer ambaye ananunua katika duka, angalia vazi ambalo amelivaa. Wachana sasa na huyo, kuna huyu mwingine sasa. Kuna watu wanaitwa Pathfinders kwa SDA. Anakaa kama ako uchi. Na ndio utakompea hizi picha na hizi za kanisa ya leo na ya sasa, utagundua kwamba kuna jambo ambalo linaloendelea lisilofaa. Mfano, nataka nikuulize swali na utanijibu hapo kwa comment section. Swali na ambalo nataka nikuulize leo na enzi za kitambo, ni lini makanisa yalikuwa mengi? Unijibu hapo kwa comment. Na swali lingine, leo na siku za zamani, ni lini makanisa yalikuwa mengi? Unijibu hapo. Sasa na wewe ukinijibu ujiulize swali moja, kwa sababu makanisa yamekuwa mengi siku ya leo. Kwani mapasta wanafundisha watu kutenda dhambi? Hiyo ndio swali. Ama wanawake kuvaa jinsi isivyofaa? Maana hizi picha ambazo nitakuwekea hapa mwisho wa video, utaona jinsi ambavyo wanawake wanavyovaa kinyume na maandiko.